Woman Crush Wednesday, WCW on Dozen Selection.
Yo, what's up, mambo vipi Tanzania? Mimi ni TJP Tempo sana Dozen Selection kuweza kuenjoy vizuri kabisa. Ni siku poa ya WCW kuweza kuenjoy. Niko na mmoja ya watu ambao ni special sana kwenye tasnia ya michezo. Najua unakutana na watangazaji wa kila aina, lakini leo niko na mtangazaji wa kike hasa ambaye anatangaza michezo kutoka Azam TV, anaitwa Fatma Abdalla Chikawe. Nimetaja vizuri najua.
Yeah, Fatma Abdallah Chikawe, safi kabisa.
Ila mimi leo nitapenda nitumie sana kuita Feti, au upende kuita Feti?
Ah, hapana, bora uniite tu Fatma.
Okay.
Fatma tu au?
Lakini jina ambalo limezoeleka sana ni kuitwa Feti au Fatuma.
Mi mara nyingi mtu ananiita Fatma huwa ananiitaga Kichuna. Basi.
Hapo kwenye Kichuna nimekuta pia kwenye bio yako pale Instagram umeweka Kichuna. Inamaanisha nini Kichuna?
Kichuna ni jina langu na ni jina ambalo niko nalo tangu utoto. Sema kidogo saizi kama vile nimeanza kuliacha, lakini wengi mtu ashazoea Kichuna, Kichuna, Kichuna. Fatma ni wachache sana, ila kwa saizi nimejaribu kuanza kulizoesha Fatma, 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 lakini wengi sana ni Kichuna.
Okay. Sasa kwa hiyo Kichuna basi nitakuwa natumia pia hili jina, au sio bana? Hongera sana kwa harakati nzuri ambazo unazifanya, lakini tukaona kwamba unastahili kukaa kwenye WCW leo Dozen Selection. Harakati zako nikizifuatilia, nimefuatilia sana page yako ya Instagram, maisha yako kidogo, na nimeona ni mtu ambaye anawakilisha sana kazi yake kuliko maisha yake halisi ambayo anaishi. Yanasaidia sana kufanya hivyo.
Kwangu nilishajipambanua, chochote kinachohusiana na mimi binafsi huwa sipendi kukiweka katika mitandao yangu ya kijamii. Ukiona kitu kipya basi ujue nimeamua kuwepo, labda kina sababu. Kwa hiyo kama watu wananifahamu kupitia kazi yangu, na nadhani bora niendelee kwenye hayo hayo yanahusisha kazi yangu, kwa sababu ukishaanza kuingiza tena maisha binafsi kidogo, mimi mwenyewe nitakuwa najinyima uhuru wa kufanya vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii interview upendi nikuulize nini?
Sijui, inategemea. Niulize, lakini nikihisi kama swali siwezi kulizungumzia nitakwambia siwezi kuzungumzia.
Sema kuna swali ambalo huwa alipendagi kabisa Feti. Feti tena nimekaa. Fatma,
Fatma, sawa, tuendelee tu.
upendi kuitwa, upendi kukuambiwa umeolewa? Si unaolewa lini? Si nini? Upendi hizo mambo.
Kwa sababu sioni mantiki ya kwa nini watu wako busy sana kutaka kujua kama mtu fulani ameolewa, ameoa au anaolewa lini. Sidhani kama kuna chochote kile ambacho kinashabihiana na wao. Imagine wewe ni rafiki yangu, umenifollow Instagram, umenifollow kwa kutokana na kuona kazi yangu ninayoifanya. Kwa nini unataka kujua kuhusiana na kama nimeolewa? Yaani kwa nini? Kwa sababu sijawahi kujipambanua kupost maisha yangu binafsi, mahusiano yangu. Ninachoposti ni kazi yangu, kwa hiyo wacha unifahamu kwenye ukurasa huo. Nikihisi kuna haja ya mimi kumposti mwenza wangu au mahusiano yangu, basi nitafanya, kila mtu ataona.
Okay. Sasa hivi kuna mistake yote ambayo ushakuifanya kwenye maisha, hutaki kurudia kabisa?
Mistakes sidhani, lakini naweza kwa kitu, kwa namna moja nimeanza kubadilisha. Zamani nilikuwa naweza nikaposti kitu hata kama niko nyumbani nafanya kitu fulani, lakini siku hizi siposti kabisa, nimeacha kwa sababu yote najaribu kuiona ni sehemu ya maisha. Unajua, mimi sio maarufu, lakini najifunza kupitia watu ambao tumewakuta katika tasnia ambazo sisi tunaingiliana. Watu wengi wanateseka na uhalisia wao. Kumuona mtu ambaye anakuvutia kupitia mitandao ya kijamii, TV, unamsikia kwenye radio, huwa tunajenga picha kwamba vile alivyo basi ndo uhalisia yuko hivyo. Kwa unakuta una mzigo ya kuyaishi maisha ambayo wakati mwingine sio ya kwako. Na ndio maana binafsi nimesema siwezi kuigiza maisha yangu, nitaishi nikihisi kwamba kuna sababu ya kufanya hivyo.
Okay. Umesema wewe sio maarufu. Mimi siamini kwenye hilo kitu. Kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama wewe Fatma Chikawe. Kabisa. Nimeona pia mtangazaji kutoka Clouds anaitwa Priska, yeah, ni mtu ambaye amekutazama wewe mpaka sasa hivi yuko hapa. Alafu unasema sio maarufu. Kweli?
Mimi nasema sio maarufu kwa sababu harakati ambazo mi nimeanza hii kazi nikiwa bado binti mdogo. Nakumbuka nilianza miaka 18, yani ndo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana radio kiukweli, kwa wanaonifahamu mimi nilikuwa napenda sana radio. Sasa inawezekana watu wengi walikuwa wananisikia mimi, walikuwa wananisikia kwenye upande wa radio, wanavutika na mimi, na mimi pia nilikuwa na enjoy sana radio. Lakini kuja kwangu Azam TV mwaka 2016 kukanibadilisha taswira na kuingia kwenye upande wa TV ambao sikuwahi kabisa kuwa na fikra kwamba ipo siku nitakuja kuwa mtangazaji wa TV. Kwa hiyo na nikajikuta naacha hizo ndoto za radio na kuhamia kwenye TV. Lakini kama ningekuwa akilini mwangu nasema mimi ni maarufu, basi inawezekana nisingekuwa naishi hivi nilivyo sasa hivi. Maana watu wanatutazama, wanatuona kwenye mechi kawaida. Kwa hiyo kuna mtu tunakutana naye yani unashangaa yani anakuita jina. Lakini kama nikiamua kuishi kwenye maisha hayo maarufu kama ambavyo nimekuambia, yatanitafuna hata uhalisia wangu wa maisha. Kwa hiyo mimi sisemi mimi ni maarufu. Nafanya kazi ambayo pengine nawafanya watu wanione mimi ni maarufu, kwa sababu ni kazi ambayo kuna vijana wengi wako saizi wanasoma, wanatamani kuwa, lakini mimi pia safari yangu sijafika, natamani kufika huko kwa mujibu wa ndoto zangu.
Okay. Sasa hivi ni nini ambacho kilikufanya ukaamua kuwa unatangaza sport na sio vitu vingine? Kwa sababu kuna watangazaji wa taarab, najua pia ushapitia kutangaza taarab pia, lakini ukaona huko kwenye michezo huko kama ndo lisi kwamba ndo tobo lako lipo huko.
Mimi bwana sio michezo, yani kwanza sikujua kama nitakuja kuwa mbobevu hivi kwenye michezo, yani kwa maana kujikita. Mimi nilikuwa nafanya sana hard news, news and current affairs, hata safari yangu nilipoanza, lakini michezo pia nilikuwa nafanya kama sehemu ya kazi yangu. Mtu ambaye naweza kwa namna moja ama nyingine aliona ndoto yangu kwenye michezo alikuwa ni mkurugenzi wetu, mkurugenzi wangu wa kwanza kabisa ni mkurugenzi wa Zanzibar Media Corporation, marehemu Mohamed Seif Khatib, Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu. Lakini pia meneja wangu Ramadhan Tua. Then nikaanza kufanya hiyo sports, na hata nilipo Times FM waliponisikia wakati niko Zanzibar, walinisikia na kunihitaji kwenye upande wa sports. Kwa hiyo nilipokuwa Times nilikuwa nafanya sports, na ndiko huko watu wengi sana walinisikia, lakini pale pale nilikuwa nasoma habari, nilikuwa nafanya vipindi vingine, nadhani Mwangaza wa Habari kama sitakuwa nimesahau. Na kuna kipindi Dida wakati anasafiri anaenda China, sababu ni mfanyabiashara, unakuta kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani, nilikuwa kuna sometimes napewa nifanye, kwa nikawa nafanya, lakini sikuwa na enjoy sana vipindi vya burudani kwa sababu nilikuwa binafsi nimejikita sana kwenye vipindi vya kuelimisha na hiyo sports hivyo, kwa nikajikuta na enjoy. Nilipopigiwa simu ya kuwa nahitajika Azam TV, nilipigiwa na viongozi wa sports ambaye nakumbuka alikuwa ni Byron Moza, akaniambia tumekusikia na tunakuhitaji hapa. Kwa hiyo hata nilipokuja niliitwa kwa ajili ya sports. Hapo ukiwa Azam TV kazi unajikita, yani kwa maana kama ni habari nini hivyo, japo kuna fursa ya kufanya na vitu vingine. Kwa hiyo niko nafanya sports, lakini pia nafanya vitu vingine, ikitokea documentary zangu, wakati wa uchaguzi utakumbuka nimeshiriki kwenye coverage ya uchaguzi, lakini pia hata msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli pia nimefanya na naendelea kufanya.
Okay, sawa. Ni level gani Fatma umejipangia kwamba ukifika kwenye hii kazi ya utangazaji, kwamba ukifika hiyo level basi unaacha?
Sijui kama nitakuja kuacha. Sijui kama nitakuja kuacha, lakini binafsi natamani kuendelea kukua. Na kukua manake ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati mwingine pesa sio kila kitu. Unaweza ukatoka sehemu ukaenda unalipwa hela nyingi, lakini haikukuzi. Labda pesa ndo itakubadilisha, lakini haikukuzi. Mimi ni muumini kwenye kukua. Kwa hiyo nilishasema natamani kuondoka kwenye local media zetu hizi na kufanya kazi na international hizo broadcasters, kwa maana ya vyombo vya habari vya kimataifa, hata kama sio vya nje, lakini ni idhaa ambazo zinafanya kazi hata hapa Tanzania, lakini ni sehemu ya mimi kukua. Na ikifika umri wa kustaafu, kuna options nyingine unaweza Usiwe mtangazaji wa moja kwa moja, lakini pia ukawa unahusika katika uzalishaji wa vipindi, pia ni sehemu ya hii kazi, au ukawa ni mkufunzi pia kwa watu ambao wanataka kuingia, pia ni sehemu ya hii kazi. Kwa hiyo kuacha moja kwa moja sijawahi kufikiria, Mwenyezi Mungu shahidi.
Okay, sawa. Tukiachana kwamba kutupa taarifa kwenye kipindi cha michezo kinaitwa nadhani Mshike Mshike ya Viwanjani. Utapata tutafahamu michezo vizuri kabisa. Kuna ile sehemu ambayo inakuwa ni baada ya mechi kuisha. Pale nataka nifahamu changamoto inakuwa vipi. Unakuta mtu kala goli 3, captain anafika kujua na Fatma. Unaifanya vipi ili kuweza kumweka sawa? Mwisho wa siku usimvuruge akawa kama captain wa Tanzania Prison.
Unajua mahojiano sio mtihani. Nikisema sio mtihani kwa maana unapomhoji mtu ahisi kama vile unamhukumu. Yani mahojiano iwe sehemu ya wewe kutengeneza ama kuwapasha watu habari. Kwa hiyo kama mwandishi unatakiwa usome pia na ujue alama za nyakati. Siwezi mechi ikawa imeisha labda kwa timu fulani imepoteza na unaona kabisa mazingira walopoteza hawezi kuwa sawa, then mimi naenda kumhoji nikiwa na tabasamu na kuentertain wao kupoteza. Katika hali ya kawaida sio tu kimaadili lakini hata kibinadamu pia. Ana haki ya kunijibu chochote kwa sababu ametoka kwenye akili imepata moto. So mimi natakiwa nisimame kwenye weledi wangu. Ndio maana sijawahi kukutana na changamoto ngumu hiyo, kwa maana mtu amekataa interview. Anaweza akawa anakujibu kwa kifupi, lakini unaweza ukaendeleza interview yako kupitia majibu yake hayo hayo mafupi na ukapata kile Watanzania wakapata kile ambacho wanataka kukisikia. Kwa hiyo isiwe sababu ya kumfanya mtu ahisi unaenda kumhukumu kwenye mahojiano.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Feti bana, unapendelea sana kuposti kazi za Simba, si kwa nini?
Kazi za Simba hapana.
Unawasifia sana Simba.
Ngoja nikwambie.
Hizo ni comment za mtaani, sio mimi.
Yes. Unajua kuna kitu kimoja kimejengeka. Simba na Yanga ni timu kongwe na zina fan base kubwa sana. Sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. Shabiki wa Simba ukiposti kitu chochote cha Yanga ni lazima atukane. Yaani anahisi yeye ukurasa wako, yani ukurasa wangu mimi, anahisi ni kwa ajili ya kupostiwa vitu ambavyo vinamfurahisha yeye. Shabiki wa Yanga hali kadhalika, ukiposti kitu cha Simba, yeye anahisi yani mimi sina haki hiyo. Kwa hiyo ni ngumu kuwafurahisha hawa mashabiki wa pande zote mbili. Mimi nishafanya kazi na hizi timu. Najua changamoto zake, najua wepesi wake. Ukifanya kazi na upande A, watakwambia huyu ni Simba. Ukifanya kazi na upande B, utakwambia ni Simba. Na ni changamoto ambayo tunakutana nazo sana sisi waandishi. Lakini hakuna mahala popote umeniona mimi nina kadi ya wanachama wa hizi timu. Umenielewa? Lakini ni watu ambao tunafanya nao kazi. Na hakuna kitu kizuri kama kujenga mahusiano na hawa watu, kwa sababu ndo tunafanya nao kazi kama ilivyo kwa timu nyingine yoyote. Mimi ni marafiki, yani na urafiki karibia na watu wote wa kwenye hizi timu. Inawezekana isiwe kwa 100%, lakini pia ni watu ambao nafanya na kazi. Kazi yangu inanihitajia mimi kuwa na mahusiano nao mazuri. Changamoto iliyopo ni hiyo. Ukiwa na upande huu, then upande huu unahisi yani wewe ni upande huu, na ukiwa na upande huu na wenyewe unahisi hivi. Ukipitia posti zangu utakuta matusi ya mashabiki wa Simba, utakuta matusi ya mashabiki wa Yanga. Nilikuwa na utamaduni wa kuwajibu kabisa, na nilikuwa na utamaduni wa kuwajibu.
Okay.
Mimi sipendi kero katika kurasa yangu kwa sababu mimi sio mtu wa mitandao.
Ushafikia ku block.
Yani nikisema mimi sio muumini wa mitandao, na ndio maana unaona mimi page yangu mimi sikuwa kabisa na hizo habari za Instagram. Followers kwangu sio issue. Zamani nilikuwa na posti mambo yangu ninayo enjoy. Lakini kuna mtu akaniambia, no Fatma, achana na haya mambo. Umeelewa? Badilisha page yako kwa sababu kuna watu wanakufuata, wanakuona kwenye TV. Kwa hiyo mtu akinikera, aidha na kublock au yani na kutolea kile ambacho mimi kimenikera. George Ambangile siku akaniambia usifanye hivi, usiwe una block. Achana nao. Yaani kuna mtu ana entertain tu kuona kwamba amekukasirisha, yani kwake ni furaha. Achana nao. Kwa hiyo sometimes unawaacha tu waongee wanachokitaka kwa sababu hakiwezi kubadilisha uhalisia wa chochote kile.
Okay. Hivi mashabiki gani ambao wanaongoza kulalamika sana kwenye peji yako? Wanaongoza yaani kama ni asilimia basi wao ni 70, alafu wengine waliobaki 30.
I say, mimi nasema yani wote wanalalamika wa hizi timu. Yani ukitaka kuamini hivyo, kuna siku tu niliposti Niliandika mwenyewe andiko langu alafu nikaposti picha ya Fiston Abdurazak. Ile posti ipo mpaka leo. The way people walivyonihukumu as if nimeandika kitu kuhusiana na Fiston. Like katika maisha hutaki kukata tamaa, sijui ni nini. Kwa hiyo watu wakahisi wewe ni sababu ni mwananchi, ni shabiki wa Yanga, umenielewa? Lakini pia hata nikiposti kitu kuhusiana na Simba andiko, watu wanakuja, tunakujua wewe ni Simba. Kwa hiyo kila mtu anakuhukumu kile anachojisikia. Na kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Yaani mwanzoni ilikuwa inanipa shida, lakini sasa hizi mimi hata habari sipati.
Okay. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anakufahamu zamani, hata kwenye mwaka 2015 kwa sasa hivi ni 2021. Fatma amebadilika kivipi?
Fatma labda amekuwa tu. Naweza kusema amekuwa kifikra na mtazamo, lakini Fatma ni yule yule. Mimi sina mzunguko mpya wa marafiki, marafiki zangu ni wale wale. Kwa hiyo ni vile vile nilichokuwa nimezoea kukifanya naendelea kukifanya.
Okay.
Yaani hakiwezi kubadilisha chochote, yaani huyo ndo mimi.
Okay. Hivi pesa yako inaishia wapi sana?
Pesa yangu inaishia wapi? Labda kwenye kusoma. Yaani ada.
Kusoma.
Mimi ada zinanimalizia pesa kiukweli.
Okay.
Mimi napenda sana kusoma.
Okay.
Yaani huwa sipendi tu kujitangaza. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda kusoma, whether kama ni kozi fupi fupi, kama lakini chochote ambacho najua kinaniongezea maarifa mimi nitakisoma. Yaani siwezi kukaa miezi mitatu eti minne siko shule yoyote, siwezi. Kwa hiyo mimi pesa yangu inaishia kwenye shule, lakini kingine naweza kusema inaishia kwenye mavazi. Kwa sababu kwenye TV asikwambie mtu ni changamoto.
Okay. Kuvaa kila wakati.
Huwezi kurudia nguo ndani ya wiki au wiki mbili. Watu wanakariri, watu wanajua. Nitakupa mfano mzuri, wakati Kombe la Mapinduzi niko Zanzibar, mimi kuna rangi nazipenda sana. Yaani zitatofautiana muundo, mtindo, lakini ni rangi. Na miongoni mwa rangi hizo mimi napenda sana rangi ya kaki hivi, ni blue blue. Kwa mtu anakuambia, mbona kama unarudia nguo, hajui kama ni nguo tofauti, labda tu zina mtindo, labda tuseme wa rangi, TV wakati mwingine inabadilisha rangi. Kwa shule na nguo mimi zinanimalizia hela.
Okay. Sawa, nimeelewa vizuri kabisa. Kufanya kuwa mtangazaji wa michezo, alafu kwenye jamii unaotoka wanakuchukulia vipi? Unajua sasa hivi sawa imekuwa ni watu wanashazoea kwamba tuna wachezaji wa kike wapo na watangazaji pia wa kike wa michezo. Wanakukata tamaa, yani kuna ambao wanakukatisha tamaa kwa kazi yako unafanya.
Bado hatujazoea, naweza nikasema hivi kwa sababu ndio maana hata kwenye soka la wanawake kuna watu wanaona kama vile bado ni mpira ama ni soka la kihuni, yani inawezekana pia wakati mwingine namna ambavyo tunajishabihisha sisi wenyewe. Lakini pia kwenye hii kazi yetu watu wanaona sawa wanawake wanafanya michezo, lakini wanaona hawajui michezo. Yaani kuna hiyo nadharia wanakuambia okay, sawa wanafanya michezo lakini wanaona wanawake hatujui michezo. Na ndio maana mtu anaweza akaja na kuuliza DM, anakuuliza hivi Paul Pogba ni mchezaji wa timu gani? Yaani imagine, yani mtu anakuja anakuuliza, sio umeelewa? Au anakuuliza Saponga anacheza namba ngapi? Yaani nadhani kuna hiyo mitazamo ambayo ipo na inaendelea kujengeka, na sijui kama kuna watu wanakatishwa tamaa, kama kuna mabinti wengine ambao wanafanya sports alafu wanakatishwa tamaa hiyo. Mimi binafsi nichukue nafasi hii kuambia furahieni kazi yenu, furahie kile unachokifanya kwa sababu ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, na mimi naamini kazi nzuri uifanyayo ni ile unayoipenda.
Okay.
Yeah.
Sasa umecheza mpira wa miguu au mpira wa mikono netball?
Mimi mpira wa miguu nimecheza kwa kujifurahisha kiukweli kabisa, na nakumbuka ilikuwa bado niko binti mdogo.
Okay.
Kishule shule hivi nilikuwa tunacheza michezo mingine rede, sijui netball hivyo. Lakini ni primary, secondary hapana, sikucheza michezo mingi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ambacho kinakupa shida kabisa kwenye kuchambua mpira nini, kujua namba ziko hivi.
I love football. Yani naupenda mpira wa miguu. Na siku zote kama nina kitu kipi ambacho nimepangiwa nacho, mimi ni mwepesi na ni mjinga kwenye kujifanya najua. Yani nitauliza kwa watu ambao wametutangulia. Na uzuri sisi katika media ambayo mimi nafanya kazi, kuna wakongwe wengi sana hapa wamepita kwenye hii tasnia. Sisi wakati wao wanatangaza wengine hata kuzaliwa hajazaliwa, lakini kuna watu wameucheza huu mpira. Unafanya kazi na Ali Mayai, kwa nini usimtumie kama msaada kwako unapohisi unakwama? Na uzuri hawa watu ni watu poa, yani muda wote akiwa na shida yeye atakusikiliza. Kwa hiyo kama kitu sikijui na nahisi kwamba nahitaji kukijua, mimi huwa nauliza.
Lakini kama nikihisi kuna kitu nahitaji elimu kwenye kujishibisha, pia huwa nauliza. Ndo niko hivyo.
Okay. Muziki wa namna gani unapenda kusikiliza?
Mziki mzuri wowote mimi napenda kusikiliza kwa sababu mimi siwezi kama nikiwa na kitu nataka kuandika, mfano makala, sijui nini, lazima utanikuta nimevaa kama ni headsets, ni headphone, nasikiliza mziki ndo naandika vitu vyangu. Yaani kuandika hivi bila kusikiliza huwa siwezi. Kwa hiyo mimi mziki wote mzuri mimi nitasikiliza, na ndio maana utakuta kwenye posti zangu nitaposti nacheza mziki, nasikiliza mziki kwa sababu napenda.
Okay. Sawa. Fatma, tumepiga story nyingi sana. Fii tuweze tumalize bana. Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Dozen Selection, unawaambia nini?
Mimi nachowaambia, katika maisha huwezi kumfurahisha kila mtu. Tuko katika ulimwengu wa utandawazi, kwa maana kila mwenye smartphone ana uwezo wa kuingia Instagram, Facebook na kurasa nyingine yoyote, na hata akafanya pia uandishi wa habari wa jamii, yani tunasema citizen journalism, yeye mwenyewe tu akawa anaposti taarifa. Lakini ifike mahala tuiheshimishe hii taaluma yetu, kwa maana uandishi wa habari ni taaluma ambayo watu wanakwenda shule, wanasomea, hata kama una kipaji, lakini kuna vitu lazima utajifunza tu kwa ajili ya kujua miiko, maadili na vitu vingine. Kwa hiyo tuziheshimu hizi taaluma za watu. Tusiwe chanzo cha kuwafanya watu wengine wahisi wanachokifanya hakiko sawa. Hakuna binadamu alokamilika, naipenda sana hii kauli, lakini wakati mwingine zipo njia za kujenga ukihisi kuna jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo tusiwe wepesi sana wa kuzitumia kurasa za mitandao ya kijamii hizi kuhukumu watu wengine au kuwahukumu watu ambao wanafanya hizi kazi.
Okay. Sawa, hivi anayekuhisi wewe ni shabiki wa Simba au anayekuhisi wewe ni shabiki wa Yanga, unamwambia nini?
Mimi anihisi vyovyote vile anavyotaka, kwa sababu mwisho wa siku mimi hainiongezei wala kunipunguzia chochote. Sijawahi kufanya kutoka nje ya maadili yangu ya kazi. Ninapofanya hizi kazi, nimetumwa kitu cha Yanga, siwezi nikaenda pale nikaingiza habari ambazo hazihusiani na Yanga, na siwezi nimeenda kufanya kazi ya Simba nikaanza kuingiza habari ambazo hazihusiani na Simba. Kazi yangu, weledi wangu, umakini wangu ndo ufanisi.
Upo sana Azam TV ama tutegemee utahama?
Kwa maana ya
Tutegemee siku moja tutamwona Fatma amechukuliwa na media nyingine tofauti na Azam, au bado unapa kona ndo sehemu yenyewe?
mi na mkataba na Azam TV, na mikataba manake huisha na huongezwa, lakini kuna fursa za kukua. Kwa hiyo kama sehemu safari kabla ya Azam TV pia kuna mahala nilikuwepo, kwa hiyo siwezi jua safari hii ya uandishi wa habari itanipeleka wapi tena. Yeah.
Asante kwa time yako. Give me five.